Tukiendelea mtazamaji, wakazi wa nyanda za chini ya Tana Delta, kaunti ya Tana River, wanalilia serikali kuwasaidia baada ya maji ya chumvi kutoka Bahari Hindi kuvamia mito ya sehemu hiyo. Vijiji vilivyoathirika ni kama vile Ozi, Chara, Kanemase, Marafa, Shirikisho, Odole na Bilisa, ambapo mkondo wa maji ya bahari ulivunja kingo zake na kuungana na mto Tana na kupelekea maji ya chumvi kusambaa kwa kilomita zaidi ya 20. Mohamed Kone kutoka kijiji cha Mwanja alisema kuwa sasa wanalazimika kutafuta maji safi katika umbali wa kilomita 20 na kuwa maji hayo ya chumvi yameathiri mashamba yao kwa kiwango kikubwa.
Watoto wanapatikana na ugonjwa wa matumbo, hata wakati mwingine wanafunga maji ya drips huko private, na hapa karibu hakuna hospitali ya serikali.
Uniform yetu watoto yetu, shauri ya hiyo maji ya chumvi, ikifika wiki hatuna uniform, yote imekatika katika.
Kuna mambo inaitwa sea intrusion. Maji ya bahari imeanza kuingia katika delta, sehemu za malisho ya ng'ombe, sehemu za mashamba, sehemu za wananchi kupata maji. Maji ya bahari imechanganyika, imeleta athari kubwa sana. Saa hii vile tunaongea, inaleta mpaka mambo ya diarrhea, cholera, kwa sababu watu wanakunywa maji imechanganyika, maji ya chumvi na yale maji tamu. Vile mnajua hii river imechange course, imebadilisha mkondo ikapita pande hiyo ingine. Saa hii imeleta athari kubwa sana.
Mtazamaji, maktaba kwa kawaida husaidia wanafunzi.